Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes bwana, moja kati ya mchezo mkubwa ambao tumetoka kushuhudia siku ya leo ni mchezo ambao umeikutanisha klabu ya soka ya Yanga Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Polisi Tanzania, ambapo mchezo huu umeweza kumalizika mara baada ya kikosi cha timu ya soka ya Yanga kufanikiwa kuondoka na alama tatu katika uwanja mgumu wa Sheikh Amri Abeid uliopo katika jiji la Arusha, ambapo Yanga siku ya leo goli lake lilifungwa dakika ya 64 kupitia kwa Dickson Ambundo akitokea benchi akichukua nafasi ya mchezaji anaofahamika kwa jina la Faridi Musa Mariki. Na kutokana na uwezo wa mchezaji Fiston Kalala Mayele, basi siku ya leo aliweza kuanzisha shambulizi kisha akatoa pasi safi kwa Dickson Ambundo na Ambundo akaweza kuiandikia klabu ya soka ya Yanga bao la kuongoza na bao la ushindi. Lakini kwa upande mwingine katika mchezo huu, mara baada ya mchezo huu kumalizika, Yanga tunaona kwa sasa wanakuwa wamevuna alama tatu katika msimamo wa ligi kuu. Kwa sasa wanaongoza wakiwa na alama 35 katika michezo 13 ambayo Yanga wameweza kucheza. Lakini kwa upande mwingine siku ya leo katika mchezo wa Yanga dhidi ya Polisi Tanzania kuna tukio ambalo limeweza kutokea. Tukio hili limeweza kutokea ni tukio la utovu wa nidhamu ambapo mchezaji Djuma Shabani, mchezaji wa kikosi cha timu ya soka ya Yanga, raia wa Kongo, aliweza kumpiga kiwiko maksudi mchezaji wa kikosi cha timu ya soka ya Polisi Tanzania. Hapa tukienda kumwongelea fullback namba 3 anaofahamika kwa jina ya Yahaya Mbegu, ambapo Yahaya Mbegu wakati anaenda kugombania mpira yeye pamoja na Djuma Shabani, Djuma Shabani aliweza kumpiga kiwiko cha maksudi Yahaya Mbegu Shabani. Lakini kwa upande mwingine ifahamike Djuma Shabani Soda ya Bemba, mara baada ya kumpiga mchezaji huyu kiwiko, basi kwa upande wa mwamuzi wakati hakumpa red card kwa sababu hakuliona tukio lile, kwa sababu ukiangalia katika mpira wa miguu kitendo cha kumpiga mwenzako kwa maksudi basi umehatarisha usalama wa yule wa mchezaji. Kwa hiyo kwa upande mwingine angestahili red card, yani straight red card, kwa sababu ukiangalia alidhamiria kumchezea rafu ya maksudi Yahaya Mbegu. Djuma Shabani siku ya leo astahili kupewa red card. Na kwa upande mwingine sasa turudi kwa hukumu ambayo Djuma Shabani atakutana nayo kwa mujibu wa kanuni zinazosimamia mpira wa miguu kutokana na shirikisho la mpira wa miguu Tanzania Football TFF na bodi inayosimamia ligi kuu TPLB. Wakikaa mezani, basi Djuma Shabani atafungiwa mechi tatu na huenda akapigwa faini ama akapewa onyo kali, kwa sababu ukiangalia ameweza kudhamiria kumpiga mchezaji Yahaya Mbegu kwa makusudi kwa kiwiko chake. Ukiangalia aliweza kutumia nguvu sana kumpiga mchezaji mwenzake. Hakika huenda Yahaya Mbegu aliweza kupata maumivu makali, huenda kiwiko hiko kiweza kumgusa kwenye pua na mdomo, vyote kwa ujumla. Sasa kupitia wachambuzi wengi wa soka nchini Tanzania, tukianzia Osman Zakazi, kwa upande wake ameweza kukosoa kitendo hiki. Ukiangalia Djuma Shabani ni professional player, kwa nini anakuwa mtomvu wa nidhamu, anampiga Yahaya Mbegu? Lakini kwa upande wa mchambuzi wa soka Jemedari Saidi kutokea EFM, kwa upande wake ameweza kulichambua tukio hili kiundani zaidi. Jemedari Saidi anasema hivi: kupiga kwenye mpira ni kosa la kadi nyekundu. Mwamuzi sijui alikuwa anafikiria nini kuacha bila kutoa kadi kwenye tukio la Shabani. Alikuwa na bahati sana kuikosa kadi nyekundu leo. Bado kuna nafasi ya ushahidi wa video kutumika kwenye kamati zinazosimamia ligi kwa mujibu wa kanuni. Vinginevyo ni jukumu la wachezaji kulindana kiwanjani na kujali afya ya wenzako. Vitendo vya kupiga kwa makusudi au kucheza rafu mbaya mbaya tena maeneo hatarishi kama usoni ni tabia za hovyo ambazo zinaweza kuleta madhara kwa wenzio. Play fair, be positive ni slogan ya TFF, akimaanisha kwamba cheza vizuri na kuwa mkweli ama kuwa vizuri kwa kila mchezaji ambaye unakutana naye na sio kucheza rafu. Ukiangalia Djuma Shabani alitumia kiwiko chake kwa nguvu kumpiga mchezaji anaofahamika kwa jina la Yahaya Mbegu. Kwa hiyo huenda bodi inayokaa na kusimamia ligi hii itakaa na kuliona tukio hili kwamba si la kuigwa, kwa sababu kuna baadhi ya watoto ambao wanakaa wanaangalia mpira wa miguu, kuna baadhi ya watu ambao wanafuatilia. Sasa mchezaji kama Djuma Shabani ni kioo cha jamii, kwa kitendo cha kufanya vile anakuwa amekosea sana. Kwa hiyo huenda akakutana na rungu zito kutoka katika shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF kupitia bodi TPLB. Bwana, hayo ndio yaliweza kujiri. Kwa upande wako, hebu dondosha maoni yako kwa kitendo hiki ambacho kimefanywa na Djuma Shabani kumpiga Yahaya Mbegu kiwiko. Kwa upande wako unakikemea vipi hiki kitendo? Nenda eneo la comment kisha kemea kitendo hiki. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.